Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, mwaka huu tunaweza kuita ni mwaka wa ndoa. Tumeshuhudia ndoa tu, yani ukienda huku ni ndoa, ukirudi huku ni ndoa. Na kikubwa zaidi ama kinachofurahisha na kinachosababisha ndoa hizi ziweze kwenda viral ni kutokana na ukubwa wa majina walionayo wanaofunga hizo ndoa. Tumeshuhudia ndoa za watu maarufu, ndoa ya mtu mzima Juma Jux, lakini pia katika upande wa celebrities mwingine tumeshuhudia ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Ndoa ambazo zimeweza kwenda viral kinoma noma, lakini pia kushangaza umma na kuwa ndoa ambazo zimekuwa zimetrendi kinoma noma. Sasa tukiachana na story hizo, story kubwa sasa hivi mtaani ni kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuhura aka Zuchu. Ikumbukwe hapo awali kulikuwa na kashkash kutokana na ndoa hii kupostpone ama kuwa postponed ama kuhairishwa mara kwa mara. Kumetokea mambo mengi ambayo tumeweza kuyashuhudia na hivi karibuni tukashuhudia gumzo jingine la mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Laita ambao wao wanasema penzi lao lilikuwa kisirisiri na hakuna mtu aliyekuwa anafahamu penzi hili, na tumekuja kushuhudia baada ya wawili hawa kucharurana na Diamond Platnumz kukimbia, ikisadikika kwamba amekimbia matumizi bwana, na tukashuhudia drama nyingi kweli kweli kuhusiana na hizi issue. Jambo hili liliweza kupelekea mama mzazi wa mwanadada Zuchu kuingia mtandaoni na kutoa povu lake kwa msanii Diamond Platnumz na kuonesha kukerwa kinoma kutokana na tabia za mtu mzima Diamond Platnumz. Ukifuatia tunafahamu wote kwamba Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu wako katika mahusiano kwa muda mrefu sasa, la lengo lao kubwa ilikuwa ni kufunga ndoa. Sasa watu wakajiuliza kama limeweza kutokea hili na mama mkwe mwenyewe ameweza kuongea kwa mapovu haya, kuna ndoa kweli? Sasa story kubwa ama issue kubwa njema ni hii hapa ambayo nimeamua nikusogezee muda wangu wa nguvu kuhusiana na ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Bwana, tarehe rasmi imeweza kutangazwa kuhusiana na ndoa ya mwanadada Zuchu na inasadikika mwanamama Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu, ameweza kutoa baraka zake zote, lakini ameweza kutoa masharti magumu kweli kweli ikiwa Diamond Platnumz atahitaji kumuoa mwanadada Zuchu. Kupitia ukurasa wa Insta story, msanii Diamond Platnumz ameweza kuposti kadi za mialiko ambazo tayari zimekwisha kuanza kuchapishwa, jambo ambalo watu wengi wameweza kulichukulia poa sasa na kuona kumbe issue hii ni serious na Diamond Platnumz anawahi kweli kweli, ukilinganisha tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tumeshuhudia Diamond Platnumz anajiandaa kabisa na harusi hiyo. Maoni mengi yamekuwepo kuhusiana na issue hii, wengi wakisema kwamba ni kiki ama Diamond Platnumz anaandaa kiki, huenda kuna kazi ama project mpya baina yake yeye na Zuchu inakaribia kutoka, na watu wengi wameonyesha kuamini kwa hichi ambacho kinaenda kutokea baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sijajua muda wangu wa nguvu, wewe maoni yako ni yapi? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii ya mwanadada Zuchu kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Je, ni kweli ama ni kiki? Either kuna project wanaandaa ama ni tension wanatafuta kwa kazi yao mpya. By the way, nipende kushukuru wewe ambaye umesha subscribe channel yetu. Kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe ili wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ili uwe wa kwanza kabisa kuwa info